Kujipendekeza nyinyi ni kubaya. Mwambie mwenzio kujipendekeza ni kubaya.
Kujipendekeza Ni kubaya.
Mwambie Bwana Yesu, nimechoka kujipendekeza.
Bwana Yesu, Nimechoka kujipendekeza.
Naomba na mimi wajipendekeze kwangu kwa namna utakavyonibariki.
Naomba na mimi wajipendekeze Bwana ataka
Sema si wametangaza hauzai, Baba atawaonesha.
Ndio. Amen.
Nasema Baba atawaonesha.
Amen.
Baba atawaonesha.
Amen.
Utamkumbatia mwanao wa pili.
I receive, I receive.
Utamkumbatia mwanao wa pili.
I receive, I I receive, I receive.
Sijui kuna mtu ananielewa hapa leo. Yaani
Ndio.
wakati wa Mungu ukifika,
Yes.
yaani wasituone kwamba tunavimba, ni wakati umefika.
Ndio.
Wakati wako ufike pia.
I receive, I receive.
Yaani eti imagine watu wawili wamenielewa. Wakati wako ufike leo.
I receive.
Nasema wakati wako ufike leo.
I receive.
Hebu sema, nyosha kidole kimoja juu sana. Sema ni mimi nitakayekuwa namba moja katika uchumi.
Nitakayekuwa namba moja Katika uchumi.
Sema ni mimi nitakayekuwa namba moja katika biashara, katika kuimba kwangu, kumsifu Bwana kwangu, kuinuliwa kwangu, kutafutwa kwangu.
Ni mimi nitakayekuwa namba moja katika biashara, katika kuimba kwangu, Yep. Kuinuliwa kwangu, Kutafuta.
Sema ni mimi.
Mimi.
Okay. Okay. Kama ambavyo mishumaa inawaka, atakayetaka kukuzima wewe aizime madhabahu ya Bwana kwanza.
Amen.
Ndo unashangilia kidogo hivyo, ndo hivyo. Sema amen.
Amen.
Nasema mtu aseme amen.
Amen.
Sijasikia mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Haya, kaa. Sasa zoezi la mwisho, zoezi la pili ni kuwazima maadui zetu wote.
Yes.
Kwa hiyo hapo ulipokaa piga magoti. Alafu wachungaji nendeni pale mbele ya madhabahu mkazime ile mishumaa yote. Sema na wazimu.
Wazimu.
Fumba macho, hutaki kuwaona kabisa. Usione huruma. Fumba macho, sema na wazima.
Na wazimu.
Maadui zangu wote ninawajua, nisiowajua. Rudia maneno, na wazima maadui zangu wote ninawajua na nisiowajua, wanaonizibia riziki, wanaonifanyia mabaya kwenye ndoa yangu, wanaowafanyia mabaya watoto wangu, wanafanyia mabaya jamii yangu, wananizibia riziki zangu, wananizibia uchumi wangu, kazi zangu, pesa zangu, uchumi wangu, na wazima, puliza na wazima kwa jina la Yesu. Wawe mjini, wawe kijijini, wawe mjini, wawe kijijini, wawe mashambani, niwe na anielewe huyu mtoto jamani. Nasema watakuwa tu wanafurukuta.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen. Prophesy.
Unajua maana kufurukuta? Kama wameshindwa kukuroga, maana yake watakuja sasa kukwambia live, mchawi wewe.
Ndio.
Utayakumbuka haya maneno.
Amen.
Unasema anafurukuta.
Ndio.
Mwambie mwenzio anafurukuta.
Anafurukuta.
Yaani ukimwona kaja kwenye duka lako eti anachukua mchanga, kashindwa kuja usiku, anakuja asubuhi, mchana. Kumbuka ya maneno.
Anafurukuta.
Kazini kwako wameroga, imeshindikana. Ukiona wanakuja kukuambia, kumbuka haya maneno.
Wanafurukuta.
Barikiwa kuanzia leo.
Fanikiwa kuanzia leo.
I receive.
Tajirika kuanzia leo.
I receive.
Ewe Mungu wa mbinguni, nakuomba hawa watu wameniamini Baba, wasaidie hawa watu leo, inua maisha yao hawa watu.
I receive. Napokea, napokea.
Mtu aseme amen.
Amen.
Fanikiwa utokapo ingiapo, tajirika utokapo ingiapo, mambo yako yakawe mazuri, kampuni yako ikawe nzuri, watoto wako wakawe wazuri, jamii yako ikawe nzuri.
I receive. I receive. Amen. Napokea. Napokea.
Na kuombea kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana ukakufikie, mkono wa Bwana ukakufikie, mkono wa Bwana ukakufikie, neema ya Mungu ikakufikie.
Napokea. Amen. I receive. I receive. I receive. I receive.
Lisipungukiwe jambo, lisipungukiwe jambo, lisipungukiwe jambo.
Yes. Amen. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen. Yes.
Sijui mwenzangu, ila mimi najisikia mwepesi.
Iwe mwenzangu najisikia.
Are you ready?
Oh yes.
Ah, wamechoka hawa. Are you ready?
Oh yes.
Haya, kaa chini, keti chini.
Amen.
Mwambie mwenzio niko tayari
Nipo tayari
kuwashiwa kila kilichozimwa.
kuwashiwa kila kilichozimwa.
Mwambie tena niko tayari na ninaamini leo hakuna kitakachokuwa kimezimwa
Nipo tayari na ninaamini leo hakuna kitakachokuwa kimezimwa kinachonihusu mimi.
kinachonihusu mimi. Mtu aseme amen.
Amen.
Wakati ukifika, umefika. Mimi naona wakati wako umefika.
I receive, I receive.
Yaani hii kipato napenda kweli ile eneo lakini hawanielewi. Nasema kwa niende huko.
Ndio.
Nasema mama zangu, chaumbea mwenzangu, wakati wako umefika.
Ndio.
Mama, wakati wako umefika.
Amen.
Wakati wako umefika.
I receive, I receive.
Yaani huyu anakuzuia usipokee. Nilijua ndio maana siendi kule. Nani yuko tayari kupokea?
Tuko hapa.
Nasema hivi, acha Mungu akukumbuke mama yangu.
Yes. I receive, I receive.
Mama, acha Mungu akukumbuke.
I receive, I receive.
Haya, keti. Tuwapigie makofi waimbaji wetu wazuri. Mungu awabariki. Namba ufungue Isaya sura ya 60 mstari ule wa kwanza. Isaya 60 na mstari ule wa kwanza. Isaya 60 na mstari ule wa kwanza. Isaya 60 na mstari ule wa kwanza. Tuangalie wote hapo kwenye screen. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mwambie mwenzio, utukufu umekuzukia.
Utukufu umekuzukia.
Ondoka uangaze. Kwa hiyo mimi leo nakuruhusu ondoka.
I receive.
Hayo ni maneno ya kinabii, elewa. Unajua kwenye Biblia kuna maneno ya Mungu anapomleta mtu duniani, hakuna mtu hana nyota. Hakuna mtu hana nini?
Nyota.
Hana nyota. Hakuna. Yaani ukizaliwa tu wewe una nyota. Ila tunapoanza kukua sasa duniani ndo kuna mambo huwa yanafanyaje? Yanaibuka kutokana na familia zetu na maisha ya dunia hii ya leo. Maandiko anasema hivi, Yesu alizaliwa. Ufahamu na kuniambia hata katika majeshi kuna vitengo mbalimbali, kuna vitengo, kuna ndani ya jeshi kuna madaktari, ndani ya jeshi kuna mane. Amenifafanulia vizuri, tungempigia makofi huyu mchungaji Niki IPM. Asante sana.
I receive.
Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Yuko wapi?
Kwa kila mtoto anapozaliwa duniani, mkoa wowote, tarafa, kijiji, wachawi wanafanyaje? Wanazuru hilo eneo. Udogo aliyezaliwa yuko wapi? Mtoto yoyote Afrika, dunia nzima, anapozaliwa, watu wabaya wanafanyaje? Wanakuja kuzuru. Wanapokuja kuzuru, kuna vitu wanakuja kuviangalia kwa huyo aliyezaliwa, kwa sababu kila mtu duniani ana nini? Ana kipawa. Duniani huwezi kufanikiwa bila nini? Bila fani. Fani maana yake nini? Kipawa. Una nini wewe? Una nini? Huyu mpira, huyu basketball, huyu ngumi. Akina Mayweather wale matajiri wale wakubwa duniani, lakini anafanyaje? Inabidi apigwe kwanza ndo ale. Maisha ni vita. Izijua hizi tarafa ziko 342. Nakumbuka mwenyekiti wa kijiji cha kwanza Athmani Idi Shabani kanilea mimi. Bendera inawekwa pale CCM, mimi niko chini. Hawatusumbui hawa Chadema. Na wajua Mbowe amezaliwa pale Moshi, huyu Lema pale Kibobororo ni unashuka hivi. Nena Lissu Singida pale ukishuka, mama yake mdogo nimesoma naye kaka, wanakugonga historia mpaka unabaki he, huyu tumpeni kura. Ni fani yake, ni kipawa. Mengine hayawezi kuongea, yapo tu, tutakuwa pamoja. Una hii ndo limeshajinadi, tutakuwa pamoja. So fani yake analazimisha kwa ajili ya tumbo. Mimi naweza kuhubiri siku tatu mfululizo, ukakaa nikakuhubiria siku tatu na siongei pumba. Kwa nini? Ni sifa? Hapana. Ni nini? Ni kipawa. Kwa hiyo ukitaka kuwa kama IPM unatakiwa uwe na nini? Na kipawa. Huwezi kumwiga Ronaldinho ili ucheze mpira. Inabidi uwe kama Ronaldinho ili ucheze mpira. Sema amina.
Amen.
Ila unaweza ukawaambukiza komwe, kawa na komwe kubwa. Sema amina.
Amen.
Hilo linalo sina kutosha, tuongeze. Kwa hiyo hatufanikiwi duniani bila nini? Bila fani. Kwa mimi baba yako wa kiroho sitakiwi kukuona umekaa hivi hivi. Hakuna kitu unachofanyaje? Unachofanya. Uwe fundi garage, unapiga plaster, fundi umeme, fundi madirisha, unachomea, unaendesha, ni dereva wewe. Yaani lazima uwe na kitu unafanya. Mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari huyu. Fani hiyo, anaongea moja kwa moja kutoka idhaa ya IPM, idhaa ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, na leo yako mambo ambayo tunakwenda kuangazia, hususani mambo ambayo yanajiri barani Afrika, na huyu ni waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Msumbiji. Ametoa kashfa nzito dhidi ya taifa la Ukraine na kueleza kwamba mambo yanayoendelea kule dhidi ya Afrika ni mambo ambayo ni kandamizi kabisa, na moja kwa moja nimeamua kufika kwake nizungumze naye. Kuna kipawa kinaitwa kipawa cha ushawishi. Watu wanaangalia ingoma hapa, hapana, tumwiteni mzee fulani. Wapo serikalini hao, hawajulikani, lakini wana umuhimu. Yaani nyinyi hamwajui, ila serikali inajua jambo hili, ili kwenda kusovu pale wamepigana. Hawa wamepigana hawa na hawa, wa kumtuma pale ni fulani. Mara nyingi huwa wanamtumia Kikwete. Tumpigie makofi. Huyu mwamba huyu ana kipawa kinaitwa kipawa cha reconciliation, kipawa cha upatanishi. Hata nchi huko yakitokea mamizozo huko Tanzania inamtumaga yeye. Hata ndani ya taifa mambo mengi ikiona bana hili zito, anafatwa mzee, tufanyeje? Ana uwezo wa kuwarudisha watu waliofanyaje, walioachana. Hiyo ni nini? Ni kipawa ambacho wachache hawana.
Kufanikiwa bila nini? Kipawa. Unatakiwa uwe na nyota nzuri, safi, isiyochafuliwa. Nyota. La kwanza nini? Nyota. La pili kipawa. La tatu akili timamu.